Hello guy, mambo vipi? Natumai uko poa, niko poa pia. Nikukaribisha katika chaneli yangu, na kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe. Lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine matamu. Na leo nitakuwa katika somo la tiba asilia. Kama unavyojua katika chaneli hii tunajifunza urembo, tiba asilia, mahusiano pamoja na elimu mbalimbali za maisha. Lakini leo tutakuwa na tiba asilia na tutakuwa na mmea wa aloe vera ama mshubiri. Nadhani utakuwa unauona vizuri kabisa hapa guys. Huu ni mmea wa aloe vera ama mshubiri, ambapo nitakuelekeza katika tiba ambapo tutatumia mambo matatu kutatua kwa kutumia huu mti wa aloe vera, ama kwa lugha nyingine nielewe vizuri kabisa, tunaweza kutumia mti wa aloe vera kutibu chunusi, lakini pia tunaweza kutibu chunusi, lakini pia tunaweza kutumia mti wa aloe vera kutibu bawasiri, lakini jambo lingine unaweza ukatibu uke mpana. Kwa wale ambao mna uke mpana sana, unaweza ukajitibia tatizo hilo kwa kutumia mti wa ama mmea wa aloe vera kama unavyoona hapa guys. Huu ni mmea wa aloe vera, lakini huu umepandwa nyumbani. Unaweza ukatumia aloe vera ile ambayo ipo original kabisa, inapenda kuota yenyewe sehemu za vichakani ama shambani, itakuwa ni nzuri zaidi kuliko ya hii iliyopandwa. Aloe vera ambayo imeota yenyewe inakuwa ni nzuri zaidi kuliko ambayo hii imepandwa katika tiba, ingawa nayo sio mbaya, kwa sababu hii ambayo imepandwa inakuwa na majani membamba kama unavyoona kama hivi, lakini ile inayoota shambani ama vichakani inakuwa ina jani pana sana na inakuwa na uzito tofauti na hii hapa. Kwa hiyo wakati wa kutoa dawa itakuwa ni rahisi, lakini pia hii inakuwa na utomvu mweupe kwa asilimia kubwa. Ila ile ambayo inatoka shambani ama sehemu ya vichaka iliyojotea yenyewe inakuwa na rangi ya njano, ute wake unakuwa wa njano, lakini hii hapa inakuwa na ute ambao si wa njano sana. Kama unavyoona guys, hata ukivunja hivi ute wake unakuwa si wa njano sana. Huu ni wa njano, lakini hauwi wa njano kama ule unaopatikana katika shamba ama vichakani. Lakini vyovyote vile utakavyopata aloe vera kuweza kujitibia tatizo lako itapendeza pia, kama utapata shambani ama utaweza kupata ambao umekwisha pandwa wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukachagua ni upi utakaotumia. Na jinsi ya kuweza kujitibia chunusi, utachukua aloe vera yako kama hii hapa guys, hii hapa ya kwangu. Unatakiwa upate aloe vera ambayo ni pana vizuri ya kutosha kabisa. Unaweza ukakata aloe vera kama hii hapa. Naogopa kukata kwa sababu ni chungu sana. Mshubiri ni mchungu, kwa hiyo ukienda katika mikono yako ni vigumu sana kuweza kuondoka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nitakuelekeza, muhimu tu ni wewe kufuata maelekezo kwa makini, lakini pia kusikiliza vizuri kabisa ili kuweza kujitibia bawasiri, lakini pia uke mpana na chunusi sugu. Nikianza na chunusi sugu, utakata jani lako vizuri la aloe vera, labda nikate kidogo ili niweze kukuonyesha mfano. Utakata vizuri kama hivi, kisha utatoa ule, ama niseme utatoa chakula chake kilichopo kwa ndani, yani utatoa vizuri kabisa huku kwa ndani. Baada ya kutoa, kama unahitaji kujitibia chunusi, utachanganya pamoja na manjano na asali vijiko viwili, kisha utapaka katika uso wako, na ukipaka utaacha kwa muda wa nusu saa, kisha utakuja kusafisha uso wako. Kwa hiyo ambaye unahitaji kuondoa madoa usoni, madoa sugu ya chunusi, lakini mabaka mabaka katika uso wako, utafanya hivyo kwa wiki mara tatu. Utaona mabadiliko katika uso wako. Uso wako utang'aa, utaondoa chunusi sugu, lakini pia utaondoa madoadoa ambayo yanapatikana katika uso yaliyotokana na chunusi. Lakini tukija kwa upande wa pili, kwa wewe ambaye unahitaji kutibia bawasiri, utakata aloe vera kama hivi na utapaka sehemu ya ambayo ina tatizo, nikimaanisha kwamba bawasiri ni kinyama kuota sehemu ya haja kubwa na kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia. Kuna watu wana bawasiri na wanahitajika kwenda kufanyiwa operation, lakini ukiweza kutumia aloe vera kwa pale mwanzo wakati tatizo halijawa kubwa, ni dhahiri kwamba unaweza kujitibia tatizo lako kabisa likaisha. Kwa hiyo utafanya hivi na kutoa sehemu ya ndani ya aloe vera ama sehemu ya nyama za ndani za aloe vera, na utapaka katika sehemu yenye bawasiri. Utapaka mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana na jioni. Ukifanya hivyo utatumia pia pamoja na unga wa mlonge. Kwa hiyo utatumia unga wa mlonge vijiko viwili katika chai ama uji utakunywa pia, huku ukiendelea kupaka Mmea wa aloe vera ama mshubiri sehemu ambayo ina tatizo la bawasiri katika haja kubwa. Utafanya hivyo na utaona matibabu mazuri sana katika tatizo lako hilo kama una bawasiri. Lakini pia kwa upande mwingine, kwa wanawake wale ambao mna uke mkubwa sana, kuna watu wana tatizo la kuwa na uke mkubwa sana, pengine ni kutokana na kujifungua ama ni maumbile yao wenyewe binafsi. Lakini kwa asilimia kubwa hii inawatokea wale wamama ambao tayari wameshapata watoto. Kuna wengine wanajifungua na wanakuwa na tatizo la kubakia na uke mpana sana. Kwa hiyo unaweza au kuwa na maji mengi katika uke, pia nayo inaweza ikakusaidia kutibu tatizo hilo. Cha kufanya, utafanya hivi, utachukua mshubiri wako. Kwa wewe ambaye una uke mkubwa, utachukua mshubiri wako, utauvunja vizuri. Hapa natolea mfano, nimesema maji yake haya utapaka sehemu ya uke vizuri na kuacha kwa muda wa dakika 15, kisha utasafisha uke wako. Utafanya hivi mfululizo kwa muda wa siku 14 kwa wewe ambaye una maji mengi ukeni, lakini pia una tatizo la kuwa na uke ambao ni mpana sana. Ukifanya hivyo utaona mabadiliko katika mambo niliyoyataja. Kwa wewe ambaye una chunusi, lakini pia kwa wewe ambaye una bawasiri, lakini pia kwa wewe ambaye una uke mpana sana ama uke wenye maji, utaona mabadiliko. Lakini nitakuja pia kufundisha kwa kutumia kwa wanaume jinsi gani unaweza kutumia mshubiri kuongeza uume, lakini pia kuchanganya na kitu gani kuweza kupata dawa ya kuongeza nguvu za kiume ama kuchelewa kufika kileleni. Lakini pia kwa leo nadhani utakuwa umenielewa, na kama utakuwa una swali lolote ama maoni, ushauri, ama haujaelewa chochote pale ambapo nimefundisha, haujaelewa kabisa, usisite kuniandikia hapo chini, nitakuelewesha. Lakini pia kama una maoni, ushauri, swali lolote, andika chochote kitu ambacho unajisikia kuandika, nitakujibu. Na usiache pia kusubscribe kama bado, ili tuendelee kujifunza kuhusiana na mambo mengine mbalimbali. Lakini kama una maswali yako mwenyewe binafsi ambayo unajiuliza, unahitaji kujifunza, pia unaweza kuandika hapo. Kama una dawa unahitaji kujua dawa inatibu kitu gani, dawa ya nini, au una tatizo lako lolote, unaweza ukaliandika hapo, nitakupa majibu. Lakini pia usiache kulike video yangu sehemu ya dole gumba kama hivi, kuonyesha kwamba umevutiwa na masomo yangu. Lakini pia nikukaribisha katika masomo yangu mengine na nikutakie siku njema. Thank you guys.